Alikuweka ndani?
Aliyokuwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo aliniweka ndani kipindi kile na nilikaa pale siku 9.
Lakini alikuwa rafiki yako muda mrefu. Katibu wa Umoja wa Waendesha Bodaboda mkoa wa Arusha Hakimu Msemo, ambaye alizungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuhusiana na upotevu wa fedha shilingi milioni 400 ambazo zilikuwa mali ya Umoja wa Bodaboda mkoa wa Arusha na kuzua taharuki, ambapo mkuu huyo wa mkoa aliagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU kuwachunguza watu wote waliohusika na tukio hilo. Baada ya katibu huyo kuzungumza mbele ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda na kueleza changamoto hizo, leo hii amezungumza na AyoTV pamoja na millardayo.com na kusema kwamba hakutumwa na mtu yeyote kuzungumza jambo lile, kwa kuwa kwa kipindi cha muda mrefu amekuwa akilizungumzia swala hilo bila kupata haki, lakini anaamini kwa sasa baada ya mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kuliingilia litapatiwa ufumbuzi.
Naitwa Hakimu Msemo, ni katibu wa bodaboda mkoa wa Arusha. Kwanza huwezi tumwa. Yaani mtu anayejiamini na mwanaume anayejiamini hawezi tumwa. Na ishu ya milioni 400 sijaanza kuizungumzia kipindi cha Makonda akiwa mkuu wa mkoa. Nimeanza kuizungumzia katika kipindi hata Mongella ni mkuu wa mkoa, sio? Nimeizungumzia na ni haki za bodaboda ambazo zimekuwa zimeporwa siku nyingi. Lakini kilichoshangaza, TAKUKURU wameweka wazi kwamba ziko milioni 120 zile zilizotoka, kuna 60 ziko kwenye ile akaunti ya UWAWAJA. Kwa hiyo tunakwenda vizuri, lakini pia tuendelee kumshukuru mkuu wa mkoa kwa sababu jambo hili lilichukua muda mrefu. Na sisi hatukwenda pale kwa ajili ya milioni 400, tulienda pale kwa ajili ya mfumo wetu wa bodaboda. Kwa hiyo baada ya kukutana na Makonda kumuomba tukutane, tulienda kumpelekea kunamna bodaboda tunavyoingiza kwenye mfumo, namna tunavyokuwa ukikua plate namba yao utamjua anapaki wapi, kutokana na uhalifu unaotokea, vurugu za Arusha za bodaboda. Kwa hiyo ile ni hoja iliyoibuka baada ya kuambia pale kamati ya RCC kwamba tuna ushirika wetu.
Unadhani Gambo anahusika kwa namna moja au nyingine kwa upotevu wa hizo milioni 400?
Anahusika kwa kuisaidia TAKUKURU. Anahusika kwa kuisaidia TAKUKURU kwa sababu haiwezekani yeye alisema milioni 120 ziende kwa wamama. Sasa kama ulisema milioni 120 ziende kwa wamama, maana yake hizo hela ziko wapi? Zilikuwa zionekani muda wote na hatupewi majibu. Lakini TAKUKURU amekiri kwamba Gambo mwenyewe alisema ziende kwa wamama na zilienda kwa wamama zikapotelea huko. Zile nyingine zilichukuliwa, ocho waliochukua ni wale viongozi. Lakini nao hawawezi kuchukua, huwezi chukua milioni 280. Naamini wale viongozi waliko wanateseka tu. Wako watu nyuma yao, na tunaamini kupitia Makonda na serikali yetu na vyombo vyetu watafanya kazi, tutapata haki za bodaboda. Kipindi hicho ni wale viongozi. Ni wale viongozi ambao walikuwa John Jonas, Maulidi Makongoro na Edwin Tesha.
Gambo hakuwahi kuhusika kwa
Mwaka 2018 wale viongozi walitoa, 2017 walitoa milioni 2. Baada ya kutoa milioni 2, Gambo alisema tuwabadilishe kuwa masignatori. Iliandikwa mihutasari ili masignatori wao ni wale mabodi ya wadhamini ili tuwabadilishe. Lakini muhtasari haukuwa umeishia hapo kwa sababu wale masignatori walihoji ili tuendelee kuwa masignatori, maana walikuta kuna milioni 120 zimetoka. Wasema ili tuwe masignatori basi ile 120 zirudi. Kwa hiyo ilivyokuwa 120 hazijarudi, ndipo mpaka hapo kumetokea kuwa zile fedha hazikurudi wala hazikupata majibu. Yaani nitibueje na wakati jambo nimeanza nalo 2016, 18, 19, 20. Hivi ukumbuki kwamba niliwekwa ndani kipindi hicho na hoji zile hela 2018?
Nani alikuweka ndani?
Aliyokuwa mkuu wa mkoa Mrisho Gambo aliniweka ndani kipindi kile na nilikaa pale siku 9.
Lakini alikuwa rafiki yako muda mrefu.
Kwanza uongozi wetu anifanyaje kuwa kiongozi na wakati uongozi wetu tumeuanza wenyewe? Aliyetusaidia kipindi hicho ni mkurugenzi Pima, ndiye aliyetufanya mpaka tukawa viongozi, kwa sababu ndio aliyetusaidia kutupa namba za watendaji wote. Na mkurugenzi Pima alitusaidia ili tuweze kuwasaidia LATRA kuhakiki bodaboda. Baadaye alikuja mkuu wa wilaya Saidi Mtanda, ambao cheti chetu kile kilifichwa. Wale viongozi walivyoondoka walificha nyaraka zote. Saidi Mtanda alitusaidia kupata kile cheti, na hapo ndiko tulikoenda tukajua hizo fedha ziliibiwa. Kwa hiyo hamna mtu aliyotumwa bwana. Tunapodai haki za watu, hatumwi mtu kudai haki za watu. Na mimi situmwi, nadai haki za wanyonge, za waendesha bodaboda ambazo zimepotea.
Unaona picha sasa
Picha ipi?
kwamba huenda fedha zenu mtazipata baada ya lilotokea jana.
Hapo Makonda ni mwamba, hajawahi kushindwa jambo lolote, hata ili hatashindwa. Tunajua ni mtetezi wa wanyonge, ametetea watu wengi wakapata fedha. Si Arusha, Ndani ya nchi ametetea watu wengi wakafata fedha. Tunaamini kwa ufuatiliaji wake, kwa sababu anafuatilia kwa umakini, tunaamini zitapatikana. Hizi ni haki za watu.
Katibu huyo wakati wa kutoa hoja zake alisema kwamba mwaka 2018 wadau mbalimbali walichangisha fedha hizo kuwekwa kwenye akaunti maalum ya umoja huo na baadaye kuanza kuchotwa kupitia matawi mbalimbali ya benki na waliokuwa viongozi wa umoja huo.